Imani inajengwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kusikia na kitu cha pili ni kutazama ama kuona. Hivi vitu viwili ambavyo ni vikuu sana vinajenga imani yako. Kile ambacho unachokisikia kinaweza kikajenga imani yako ama kubomoa imani yako. Kile ambacho unakitazama ndicho kinaweza kikastore kwenye ubongo wako wa imani na kikatengeneza imani yako ikawa kubwa, ama kinaweza kikaharibu imani yako. Kwa changanua wewe mwenyewe binafsi ni kitu gani ambacho unapenda sana kusikiliza. Kama ni kitu kibaya, ndivyo hivyo hivyo imani yako itajengwa katika mfumo huo, na mawazo yako yatakuwa na mtazamo huo huo. Lakini vile vile ambavyo unavyosikia, huenda unapokea sana mafundisho, lakini sio ili mradi mafundisho, inategemeana mafundisho gani ambayo yanaweza kukuza imani yako. Namna ya mafundisho yale yale ambayo unafundishwa na ndio yanajenga imani yako. Kwa kumbuka, kile ambacho unachokisikiliza sana ndicho kinajenga imani yako. Unachokitazama sana ndicho kinajenga imani yako. Sasa imani yako imejengwa na nini? Kwa hiyo inategemeana, na ndio maana unaweza ukajikuta unaomba sana lakini hautoki katika changamoto yako. Na wakati wewe ni msikilizaji mzuri wa mafundisho, ni mtazamaji mzuri wa vitu vizuri. Kwa hiyo inategemeana kwamba unaingiza nini kwenye store yako ya ubongo kwa ajili ya kuinua imani yako. Sasa matokeo ya imani, kama imani yako ina nguvu, imejengwa vizuri katika neno la Bwana, nataka nikwambie, wakati wa mapito ndipo unaona matunda ya kuweza kupokea vitu vizuri ambavyo vinaweza kusaidia katika safari ya imani yako. Kwa hiyo chunga sana ambacho unachokitazama, kwa sababu kinaweza kikabomoa imani yako ama kinaweza kikaimarisha imani yako. Chunga sana unachokisikiliza, kwa sababu kinaweza kikasaidia imani yako kuinuka ama kikabomoa imani yako. Mungu akusaidie usiingize kila kitu kwenye ubongo wako. Chambua, tofautisha kitu gani unahitaji kusikia. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niite mwinjilisti Paschal Cassian. Ubarikiwe, endelea kusubscribe katika ile channel yangu ya YouTube.